Nitoe rai kwa Watanzania na kwa wadau wa michezo kuendelea kuanzisha vituo vya kukuza vipaji vya wanamichezo, Sports Academy, ili kuhakikisha vijana wanapata maandalizi, lakini pia kuibua vipaji na kuendeleza kwa lengo la kupata wachezaji kwenye vilabu mbalimbali kwa lengo la kutoa nafasi ya wachezaji wa ndani na hatimaye kuimarisha timu ya taifa. Kwa mujibu wa jitihada za muda mrefu za Wizara ya Utamaduni, Sanaa na Michezo za kuimarisha timu za taifa zinaanza kufikiwa. Idadi ya wachezaji wa ndani kucheza mpira wa kulipwa inaongezeka hasa kwa mpira wa miguu na hasa kwa wanawake ukilinganisha na wanaume. Kwa mujibu wa takwimu za Shirikisho la Mpira wa Miguu Tanzania zinasema timu ya taifa ya wanawake sasa inaweza kuundwa na wachezaji wa Kitanzania wanaocheza mchezo wa kulipwa nje ya nchi. Tunao nje ya nchi wachezaji wanaofanya vizuri ambao kwa sasa wana uwezo wa kuunda timu ya taifa wakiwa wanatoka michezo ya kulipwa. Naomba niwatambue wachezaji wetu, tuwatie moyo na pia kuhamasisha wengine. Wa kwanza ni Noela Patrick Luhala, anacheza Israel, lakini Hasna Linus Ubamba yuko Egypt, Maimuna Musa Kaimu yuko Egypt, Susan Adam Manumbu yuko Egypt, Aquila Gaspari yuko Rwanda, Rehema Ramadhani anacheza Rwanda, Mariam Yusuf Juma anacheza Burundi, Julita Singano anacheza Mexico, Opa Clement Tukumbuke yuko nchini China, Clara Cletus Luvanda yuko Saudi Arabia, Enekia Kisonga Lunyamila yuko Mexico, Diana Lucas Msemwa yuko Uturuki na Aisha Hamisi Masaka yuko nchini Uingereza. Wachezaji hawa wanawake wamethibitisha kwamba inawezekana kucheza nje ya nchi mchezo mpira wa kulipwa.